Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo, taasisi yenu ya KHIDMATUL- UMMAH leo tarehe 1 mwezi wa 12 2022 tupo Unguja, maeneo ya Kisauni, Zanzibar. Alhamdulillah, kama mnavyoona dada zangu na mama zangu hapa anapokea cherehani. Bibi hapa ananiambia anaweza kushona suti yeye. Hebu msikilizeni kwanza. Bibi, unaweza ukashona nguo gani wewe?
Mie nashona nguo za kike, hasa za kiume ndo napenda sana, na zimenikubali.
Kiume aina gani? Kiume unashona nini wewe?
Nashona shati kama wale watoto wa skuli unawaona.
Kwa hiyo cherehani hii unaweza ukaipiga kazi?
Hii kushonea nitaweza, maana nishapewa, naweza.
Eh. Eh. Umeniambia unaweza kushona suti wewe.
Mungu nishamtaja Mungu wangu basi.
Ehe. Bibi anasema atashona suti yeye. Kwa hiyo bibi anafanya kazi ya cherehani muda mrefu mashallah, kapata cherehani kidogo ya kumsaidia kwa sababu cherehani yake. Ehe.
Nimefurahi sana kupata cherehani, maana sasa hivi nitashona sasa, na Mwenyezi Mungu namuomba uzima nilionao anizidishie nipate kushona, maana nimepata cherehani.
Eh, umefurahi sana. Kwani cherehani yako kwa zamani imeharibika?
Toka enzi hizo zaidi ya miaka hata 40.
Eh. Aka
Iko wapi?
cherehani yake alikuwa akishonea miaka 40 nyuma imeharibika. Sasa kapata cherehani mpya leo, amefurahi.
Maana kazi yangu mimi ilikuwa ya kazi yangu ilikuwa nimeajiriwa kushona nguo za jeshi, umesikia?
Yaani anataka kuongea yeye tu eh. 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 Eh.
Sasa hata nilipomaliza sasa hivi nashona sana, na katika hao anonijua anajua kama sisemi uongo, nguo za kiume zimenikubali kabisa.
Eh. Allah. Kwa hiyo rafiki yangu ukitaka kuoa wewe njoo muone bibi hapa Kisauni, Unguja, Zanzibar. Kama unataka zaidi maarifa yake utakuja kuniona mimi inshallah, nitakuleta hapa kwa bibi. Bibi anashona hapo na dada zangu vile vile anashona mashallah, lakini vile vile dada zangu wengine hapa watachoma mishkaki na kaka zangu wengine hapa watakwenda na baskeli kufanya shughuli zao. Alhamdulillah, leo tunawapatia hivyo vitu taasisi yenu ya KHIDMATUL- UMMAH ikiungana na taasisi ya One Nation mashallah, imetoka Uingereza, wametuletea msaada huu kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Kisauni, Unguja, Zanzibar. Allah awajaze kheri watu wote ambao wameshirikiana na sisi, hususan kipenzi chetu Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye toka bara huko alikuwa akitusukuma, nendeni Unguja, nendeni Zanzibar, nendeni mkawasaidie. Sisi taasisi ilikuwa inaitwa Miraj, akawa anatusukuma mpaka sasa hivi taasisi imekuwa inaitwa KHIDMATUL- UMMAH. Alhamdulillah, Allah mjaze kheri Dr. Hussein Ali Mwinyi na akubali amali zake na ampe umri mrefu wenye afya njema. Wote watu wa Zanzibar muombeni dua sana rais wetu wa Zanzibar alikuwa akitusukuma sana sisi kuja kuwasaidia Wazanzibari. Sawa inshallah. Toka wakati huo alikuwa anatusukuma sisi kabla hata hajawa rais, lakini yeye yuko kule bara anafikiria Wazanzibari. Kwa hiyo tukawa tumeleta container wakati ule, tukawa tumeleta tende, tukawa tumeleta futari, mambo mengi tumeleta kwa kusukumwa na yeye. Na sasa hivi bado tunashirikiana naye. Hivi amekwenda umra sasa hivi. Amekwenda umra. Muombeni sana dua Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali amali zake, akubali umra yake, lakini arudi salama na aendelee kutuhudumia Wazanzibari. Tutakuwa tayari inshallah kumwombea dua. Aya, na bibi naye anasema suti atashona. Sasa utashona suti moja tukampe Dr. Hussein Mwinyi.
Hamna tabu, hamna tabu kabisa.
Aya inshallah. Basi tutapeleka suti moja kwa Mheshimiwa Rais inshallah, itakayotoka kwa bibi.
Sawa.
Inshallah. Shukran, asanteni sana.